Ndugu zangu, kama tulivyosema, tuko Dominika ya kwanza ya KWARESMA, na kama tunavyojua KWARESMA ni kipindi maalum. Anawashawishi, wanakubali, wanaanguka, na anguko lao linakuwa ni anguko la dunia nzima, linaleta madhara kwa vizazi na vizazi. Anguko la Adamu na Eva ndio tunaonja mpaka leo, linatutesa mpaka leo anguko lao. Na anguko la Adamu na Eva lilikuwa ni lipi? Kutokubali kwamba sisi ni viumbe na huyu ni muumba. Shetani anawadanganya tena, amewakataza kula miti yote. Hapana, matunda mengine tule isipokuwa moja tu. Kwa nini? Mtafanana na yeye, mtakuwa kama Mungu. Mwanadamu anataka kuwa kama Mungu, ni kujidanganya tu. Mungu ametuumba akatuwekea mipaka yake, akatuelekeza cha kufanya na cha kutofanya, akatuwekea uhuru lakini wenye mipaka, akatupatia wajibu lakini wenye mipaka pia. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyafanya, mengine ni ya Mungu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya mambo ya Mungu. Mungu anafanya ya kwake na sisi anaturuhusu kufanya mengine ambayo yanaanguka kwenye uwezo wetu. Sasa Adamu anataka afanye kila kitu, hata kuamua mema na mabaya aamue yeye peke yake bila Mungu, haiwezekani. Wewe ni kiumbe cha Mungu, unaamuaje peke yako bila Mungu? Hilo ndio liliwagharimu Adamu na Eva, wakawa na kiburi kwa sababu shetani anawadanganya. Na shetani kama tunavyomjua ni baba wa uongo. Katika vishawishi vyote vinavyotokea kwa binadamu vinavyoongozwa na shetani, kuna vingine tunavitafuta sisi wenyewe, sio vishawishi vyote vinatoka kwa shetani, vingine unavitengeneza wewe mwenyewe vishawishi. Lakini vile vinavyotoka kwa shetani, mara nyingi atakuonyesha vitu vizuri mbele, anakuelekeza, oh, unakwenda pazuri sasa, mnapanga pamoja, mnatekeleza pamoja, mkishamaliza anaondoka kwenye matokeo haji. Shetani ni baba wa uongo, atakuelekeza na atakuonyesha vitu vizuri vilivyo mbele, yajayo yanafurahisha. Ndivyo anavyokupa, yani anakupa imani hiyo kwamba yajayo yanafurahisha, lakini akiona amegeuka anaondoka zake, anaenda kwa wajinga wengine. Sasa mjinga mkubwa, ulijua? Hukujua kama huyu ni shetani? Kwa sababu kazi ya shetani ni kuvuruga kazi ya Mungu, na kazi ya shetani ni kupotosha watu daima. Ndio kazi ya shetani. Usipogundua siri hiyo, unaweza ukadanganyika, ukafuata mashauri yake, ukafuata maelekezo yake, na mwisho anakuacha peke yako, unabaki unahangaika peke yako. Yeye anaenda zake, anatafuta wengine, anajua hapa biashara imeisha, naenda pengine. Hiyo ndio kazi ya shetani. Na aliwadanganya akina Adamu na Eva wakakubali, akaacha amewapiga mweleka, akaondoka zake, anaenda kutalii kutafuta watu wengine. Kwa hiyo ndio kazi ya shetani. Na haya tunayasoma kwa sababu ni kitu kinachoendelea mpaka leo. Kazi ya shetani, ofisi ya shetani haijafungwa, inaendelea kuwepo. Ana wasaidizi wake, ana mikakati yake, ana mbinu zake, na kila siku anaongeza mbinu. Na shetani anakujaribu kadiri unavyokuwa katika mazingira fulani. Yaani shetani ni mjanja, yeye anakutafutia sehemu nzuri ambaye anaweza akakunasa hapo hapo, ndiye anang'ang'ania hapo hapo. Katika wito wowote shetani atakuja, katika kazi yoyote shetani atakuja, katika umri wowote shetani atakuja, katika nyadhifa mbalimbali shetani atakuja. Yaani hali zote ulizonazo shetani atakuja. Ukiwa maskini atakuja, ukiwa tajiri atakuja, ukiwa na kipato cha kati atakuja. Yaani anakuita tu kwa namna yoyote ile unayokuwemo. Yeye anatumia njia zako unazokuwa nazo. Na ubaya wa shetani anachofanya, yeye anatafuta vile vitu ambavyo vinakuvutia, anatumia hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndivyo anatumia vile vinavyokuvuta katika maisha yako. Unavutwa na nini? Unapendezeshwa na nini? Hivyo hivyo ndiye anavitumia kukushawishi. Matokeo yake tumeyasikia. Ndio maana Paulo anasema dhambi ya mtu mmoja imeangamiza ulimwengu wote. Kutotii kwa mtu mmoja wote tumeangamia. Wote tunaonja matunda ya kazi ya Adamu na Eva, kazi mbovu walioifanya na laana waliotuletea mpaka leo. Kwa hiyo kishawishi kinakuja, lakini kishawishi sio dhambi. Kishawishi kinakuweka katika mazingira sasa ya mapambano.
Na ndio maana wakati wa KWARESMA tunapambana na vishawishi mbalimbali. Kishawishi sio dhambi, na kila mtu anashawishiwa. Popote utakapokuwa utashawishiwa tu. Lakini kuwa katika vishawishi ni sehemu ya maisha ya binadamu. Lakini kuwa katika kishawishi sio lazima ushindwe. Sio lazima ushindwe. Na Yesu ameshinda, tumesikia katika Injili. Kwa hiyo Adamu wa kwanza alishindwa kwa sababu alijiachia, akampa nafasi shetani. Kishawishi kikampiga mweleka, akaanguka dhambini. Ndio maana Paulo anatuambia Adamu wa pili anayekuja yeye ameshinda vishawishi kwa sababu alikuwa mtii. Aha, huyu alikosa utii, huyu akawa mtii. Unapokuwa mtii, Mungu anakupa nguvu ya kushinda vishawishi. Lakini ukijiamini, Mungu anasema pambana tuone. Kwa ndio maana wakati wa KWARESMA tunatafuta misaada ya kushinda mapungufu yetu yanayotupeleka kwenye vishawishi mbalimbali, kushinda udhaifu wetu unaotupeleka kwenye vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo tuko kwenye safari, safari ngumu yenye changamoto za kupambana na nafsi zetu, kupambana na Ibilisi. Ibilisi yuko kazini. Tena tunapotangaza KWARESMA, yeye ndiye anatangaza vita kubwa zaidi. Anasema hapa hapa. Tumeona katika Injili ya leo Yesu anatuonyesha sehemu tatu muhimu ambazo watu wanaanguka, au sehemu tatu muhimu ambazo shetani anapitisha vishawishi vyake, au shetani anapopitia kutushawishi na kutuangusha. Sehemu kuu tatu. Ya kwanza, mkate. Yesu ana njaa sasa, tena njaa kali, amefunga ya kutosha usiku na mchana, anahitaji chakula sasa. Alafu shetani anakujaribu pale ambapo una uwezo. Sio kwamba Yesu alikuwa hana uwezo. Yesu angeweza kuiambia mikate ile yale mawe yakawa mikate na akala. Alikuwa na uwezo huo, kama yeye ndiye. Ukisikia katika Yohane, Injili ya Yohane sura ya kwanza, yeye ndiye aliumba vitu vyote, yaani kupitia yeye vitu vyote vimeumbwa. Akasema hiki kiwe na kikawa, hiki kiwe na kikawa. Kwa neno Mungu alifanya kila kitu, na neno ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kwa neno ambaye ni Kristo angeweza kubadili ile mawe yakawa mikate na akala. Angeweza kuiambia mawe haya geuka muwe mikate, haya njoni hapa, akaila. Hiyo Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha mawe kuwa mikate. Lakini je, ni halali kufanya hivyo? Ndiyo njia sahihi ya kupata mkate? Mpaka unaweza kupata mkate, lakini umeupataje? Kwa njia ya kubadili mawe. Huo ndio mkate kweli? Unakula mawe yaliyogeuka kuwa mikate. Ndiyo hiyo. Kwa hiyo Yesu alikuwa katika kishawishi kibaya sana ambacho kinamuingiza katika uwezo wake. Wewe si mwana wa Mungu? Ndiyo. Unapungukiwa nini? Kwanza unajidhalilisha. Yaani mawe haya yawe mikate ule. Kwani ukiambia utapata hasara gani? Mawe si yako mengi tu. Geuza machache ule ushibe uendelee na safari zako. Ndiyo njia kweli ya kuishi namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani Yesu anatuonyesha hata sisi wenyewe tunapitia mikate kuanguka. Mikate ina maana ya chakula cha kawaida tunachokula, ugali, wali, viazi na vitu vingine hivyo vya kawaida vya kutuliza njaa yetu, vyakula vya kula na kunywa. Lakini pia mikate inamaanisha hata riziki tunazotafuta kila siku katika maisha yetu. Riziki unazotaka, vile unavyotamani kuwa navyo kama riziki yako katika maisha, nayo ni mikate. Sasa je, unaitafutaje? Unaipataje? Inakuwaje mikate? Ni katika njia halali au katika njia haramu? Maana unaweza kupata mikate katika njia iliyo haramu kwa kubadili mawe kuwa mikate. Kwa hiyo shetani anapitia pale pale, anajua una njaa, kila mmoja ana njaa, anataka kupata riziki. Pale pale ndiye anabana shetani hapo hapo. Tumia njia zako, wewe si uko na nani, una ofisi yako. Kwa hiyo atakubana pale pale kwenye ofisi yako, pale pale ambapo una uwezo. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa rafiki yetu, alikuwa mseminari, bahati mbaya ni marehemu sasa. Sasa yeye ni wazi kule seminari hakuweza kuendelea, lakini basi akawa amepata ajira kwenye benki.
Amekaa benki pale, wale wanaopokea pesa na kutoa, akakutana na matapeli. Enzi zile watu hawajafunguka sana, sasa hivi tumeanza kufunguka kidogo. Wakamujia na dhahabu. Dhahabu vichupa hivi vimeandikwa tena vizuri kweli, imeandikwa hii dhahabu halisi kutoka Mwadui. Akasema bwana, sisi tulikuwa tunafuatana na mzungu mmoja, alikuwa na pikipiki, akawa amedondosha mzigo wake, tukawa tumekuta kile kibegi, kuchungulia tukakuta almasi kutoka Mwadui. Tena yenye thamani ya milioni 100. Sasa huyu jamaa mshahara wake 300,000. Kaambia bwana, hii almasi sisi hatuna shida sana, nyinyi kwa sababu watu wa benki utaona namna unavyouza haya madini, sisi tunakuachia wewe, tupe milioni 50, utabaki na 50. Sasa kiangalia hii milioni 50 ningeipata lini? Unalala maskini, unaamka tajiri. Mungu akupe nini? Akanogewa, akachanganyikiwa, yani akili yote ikaruka. Sasa hivi anawaza hata wahudumu wateja wengine na wahudumia haraka haraka ili waondoke, wampe nafasi, awape hela yao hao watu. Na mbele yake kuna hela zimerundika, si watu wateja wanaleta hela 50 zipo mbele yake, sio zake, lakini zinaweza zikafanya kazi hiyo. Akiziangalia anasema naweza nikapata 50 hapa hapa. Akajishauri bila hata wengine hawashirikishi. Ndio kwenye mambo hayo hata wengine huwahusishi, watakuharibia. Sasa usiseme sana wakasikia wengine. Utakosa hiyo kitu. Basi akanogewa baba. Akawaambia nafasi, wakakaa kidogo pembeni, baadaye akazoa zile milioni 50 akawapa. Wakaondoka wanasmile. Tabasamu kubwa sana. Na yeye akabaki anatabasamu sasa. Leo bwana Mungu alikuwa amenisahau muda mrefu, nadhani leo amenikumbuka sasa. Milioni 50 za chap chap. Basi wakaondoka. Baadaye sasa 50 unazirudishaje za watu? Si lazima uuze ile almasi. Kaanza kushirikisha watu wa karibu, bwana nimepata mali hapa, sasa tukasaidiana. Nini? Almasi imetoka wapi? Mwadui. Sio vioo hivi. Vioo almasi. Wakaichunguza, imepigwa ndugu, vioo hivi. Kweli? Sasa jioni si lazima atoe marejesho. Ningekuwa ni almasi kweli angeweza kufanya fanya humo wala akaona namna ya kuzipata hizo. Sasa zimepotea kwa heri. Milioni 50 zimeondoka. Unazirudishaje? Akaenda kwa wakubwa wake akajisalimisha, jamani mnisamee, nimedanganyika, naomba mahesabu yangu myaweke pending kwanza. Nione kama nitaenda kukusanya kusanya kaira nilete, niuze nyumba. Kabidi aende kuuza nyumba yake na kiwanja. Hata hivyo haikupatikana. Milioni 50 wakati huo nyingi sana, haitoshi. Hata vitu vyote alivyo navyo hakuna zinazotosheleza milioni 50. Unazirudishaje sasa? Anahangaika maskini. Hapo Mungu alivyo mwema, alikuwa amempa familia kubwa, ana mke na watoto wengi, unawaweka wapi? Kabidi wahamie kwenye nyumba ya kupanga. Nyumba ya kupanga ila inatoka wapi? Amehangaika we mpaka ikabidi afungwe. Alifungwa, walimpeleka jela, aliishia jela. Shetani yuko anapiga mruzi. Unageuza mawe kuwa mkate, haiwezekani. Lakini ukimwambia haelewi, kwa sababu shetani anamfunika macho, anamuonyesha kwamba kinachokuja kizuri sana, wewe kazana, hapa utapata hapa. Maskini ya Mungu baadaye ametoka kule, amehangaika mpaka amefariki katika mahangaiko hayo. Mkate, ukitaka kula mkate, kula mkate sahihi.
Usigeuze mawe kuwa mkate. Wengine unakuta ni mhasibu mahali fulani kwenye mashirika, kwenye kampuni. Bahati nzuri hapa sisi tuna mhasibu mzuri, lakini wahasibu wengine hata kwenye vyama vya kitume humo anakuta kahela nako akiziangalia zipo. Ehe, sasa fanyia biashara kidogo. Shetani anakushawishi fanya biashara kidogo, weka kwenye biashara zako, zitazaa hivi, zitakuletea faida. Na unaziona kweli inaenda kuzaa. Na unapata na mtu anakushauri mpango wa kazi utakuwa hivi, ukiweka hivi utazalisha hivi, nunua mawese, nunua sijui nini, nunua pemba zile za udogo yao. Anakupigia mahesabu, inawezekana. Zidumbukize hela za kanisa mule uone kama zinatoka. Hazitoki. Biashara inakufa na wewe mwenyewe unaangamia. Mkate hauwezi kubadilisha mawe kuwa mkate. Watu wanatafuta vitu haramu kabisa. Unaona hii ni haramu kabisa, na wewe unaiona kwamba hii ni kazi ya shetani, lakini unajitumbukiza huko. Watu wanatafuta riziki kwenye ambapo riziki haipatikani. Shetani ndiyo alivyo mdanganyifu hivyo, anakudanganya. Na ubaya shetani nikwambie, nimekwambia anakutafutia sehemu ambayo anajua huyu ana uwezo wa kufanya hivi na ninaweza nikamnasa hapo hapo. Na ndio maana huwa inatokea hata katika, kwa mfano, unakuta mtu ameoa mke wa pili. Mtu anayeoa mke wa pili, unafikiri wale maskini maskini aliyekuwa matembele wapi? Pesa kwanza. Akishapata pesa, ana gari mbili, ana nyumba mbili za kupangisha, ana mashamba, ana mifugo, ana kila kitu. Akigeuka hivi utajiri, akigeuka hivi hela, akigeuka hivi miradi, na kila kitu kinashamiri vizuri. Tena mwambia hivi utavilaje peke yako, weka kadogodogo pale. Raha jipe mwenyewe. Na ukiangalia kweli sasa hivi dunia hii tunaishi mara moja tu, kwani tutarudia tena? Hata ni ile hawa. Weka dogodogo pale uone. Na shetani linakudanganya, linakuonyesha mke wako, ukiangalia mama amechoka choka, mama ameanza kuchoka choka, ngoja nisogeze kadogo dogo pale. Sasa pesa inaruhusu. Pesa inaruhusu, uchumi unaruhusu. Muweke sasa uone shetani atakachokufanyia. Kuna bwana mmoja alikuwa rafiki yangu, alioa wake wawili. Sasa hapo Mungu ni mwema kweli. Ameoa, amefunga ndoa, baadaye akasogeza na kadogodogo kengine. Sasa alikuwa na uwezo, alikuwa fundi wa magari na anapata tenda kweli za kutengeneza magari. Akaweka huyu akamjengea nyumba safi, na huyu ambaye amemuongeza nyumba safi. Kila mtu anaishi kwake. Au Mungu naye akaleta watoto, huyu watoto 8, huyu 7. Bwana akawa basi kila akinania anagawa vizuri tu. Ngoja siku ifike shetani anapokugeuka sasa. Ikafika mahali yule bwana nikaona anaanza kuchoka choka. Vipi bwana, mbona unaonekana safari? Maisha yaende bwana. Nini? Kumbe kuna vita kwenye familia mbili hizi. Vita imeanza. Familia hii wanapambana na familia nyingine. Yaani ni mapambano. Bahati nzuri alikuwa amejenga mbalimbali kidogo. Lakini ni mapambano. Hawataki kuonana. Familia hii hawataki kuonana na familia nyingine. Ni ugomvi kila siku. Hao watoto wakiona watoto wa huku hawataki kabisa kuonana. Inakuwaje? Mwisho kibao kikageuzwa kwa baba. Akienda familia hii wanamfukuza, usije huko huko huko. Akienda kule wewe unapenda huko huko huko. Sema nakimbilia wapi hapo? Amehangaika bwana, akipeleka mboga, mboga akapeleke nyumba nyingine huko ulikozoea.
Si watoto wameshaanza kujitegemea, hao watoto walianza kuwa wakubwa, wanategemeza familia yao, na wale wamekuwa wakubwa wanajitegemea, hawamtaki baba, we nenda huko, hatukutaki. Sasa kazi kwake sasa. Amehangaika wewe, alafu Mungu bahati mbaya akamchukua yule mama mmoja ambaye alikuwa sio mke wa ndoa. Kawa wamemchukua, wamemzika, basi vita ikawa imepungua kidogo. Siku moja tukakutana, nilienda kumpa pole bwana, pole, alikuwa fundi wangu. Pole sana fundi aisee, umefiwa? Aisee father, nimefiwa bwana. Baadaye akaniambia aisee father, I say, kwambia nina, akasema alikuwa na wajukuu mpaka hapo. Sema hata mjukuu wangu utamwambia usioe mke wa pili. Asema nilichokiona father, sitaki hata mjukuu wangu akipate. Nikasema kumbe unakubali kwamba majuto ni mjukuu. Sina hamu. Sina hamu. Nilichokiona nimekiona. Na ndivyo shetani alivyo. Yaani anakuwa vitu ambavyo una uwezo navyo, lakini vile vile ndio vinakwenda kukugeuka baadaye. Vinakuletea simanzi baadaye. Ndio maana Yesu akamwambia shetani, mtu aishi kwa mkate tu. Hatuwezi kuishi kwa sababu mkate unapatikana, basi lazima tutafute kwa udi na uvumba, kwa halali na kwa haramu. Lazima huo mkate ubadilike, tubadili hata mawe yawe mkate tu yale, hata kama hayaliki. Hapana. Neno la Mungu, tusimame katika neno la Mungu. Huu mkate ninaotafuta unaendana na neno la Mungu? Huu mkate unaonitamanisha unaendana na neno la Mungu? Hiyo riziki ninayoitafuta inaendana na neno la Mungu? Neno la Mungu linasimama daima katika ukweli, katika haki. Neno la Mungu linasimama hapo. Lakini hii mikate mingine inakutamanisha tu ili ikupoteze. Utajikuta unapotea kwa sababu ya kutafuta mkate. Kitu kingine ambacho kinatuingiza katika vishawishi, kuondoa huo utajiri. Utajiri nao nimesema ndio mkate wenyewe, unatuingiza kwenye matatizo wakati mwingine. Unaijikuta utajiri unaotafuta unakupeleka pabovu. Lakini pia kitu kingine ambacho Yesu anatuonya tutaingia kule ni kumjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Wakati mwingine tunafanya mambo ambayo Mungu anatushangaa, kama vile tunamjaribu. Usitake kupata miujiza kila wakati kutoka kwa Mungu. Miujiza ipo, hatukatai, lakini sio kila siku Mungu anatenda miujiza, na tusimlazimishe Mungu kutenda miujiza. Na ndio maana hata nyinyi Wakatoliki wetu nyinyi, utakuta mtu anaugua minyoo, hospitali kapime upate dawa. Albendazole si nani? Viko vidawa vya minyoo huko vipo. Mimi natumia maji ya baraka. Wewe, maji ya baraka? Unakunywa maji ya baraka yatibu minyoo. Na Mungu anakushangaa, haya maji ya baraka yanatoka wanaenda wapi haya? Sasa nikwambie, kama unataka kutumia maji ya baraka fanya hivi. Nenda upime, wakupe vidonge vya minyoo, alafu wakati unavimeza tumia maji ya baraka kumeza ili yakusaidie. Yakusaidie kuvimeza vizuri, yaende na baraka, viende na baraka. Safi kabisa hapo. Lakini unatumia maji ya baraka peke yake itakuua minyoo. Utaisha. Nataka tufanye kile kilicho wajibu wetu na yeye atekeleze wajibu wake. Tusimlazimishe kufanya vitu ambavyo sio lazima avifanye. Wakati mwingine tunamlazimisha Mungu kutenda miujiza ambapo haipo. Niliona kama kwenye mitandao tuna mambo mengi sana mazuri na mengine ya ovyo, lakini walao niliona kuna kimoja nilikipenda sana. Kuna bwana mmoja alirusha, nadhani na nyinyi mliiona. Kuna mchungaji mmoja, tena sio Mwafrika, alikuwa anacheza na nyoka. Nyoka. Tena nyoka mwenye sumu kali. Anawaambia huyu nyoka wa upako. Wa upako? Nyoka?
Naye anawaonyesha, mnaona mimi naweza nikammeza, naweza nikamchezesha. We anawaonyesha na watu hawezi kuwazuru, huyu ni nyoka, imeandikwa hata nyoka waweze wahazuru, mkila vyenye sumu. Akacheza na ile nyoka, mwisho ile nyoka likacharuka sasa, likamgonga. Dakika 5 hali imeshabadilika. Lakini wakati namgonga sasa, msiwe na wasiwasi wewe. Baada ya muda mweleka mapovu, ameanza kutoka mapovu. Kimbiza hospitali, wanafika hospitali anakatika. Mchungaji, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Kuna watu wanamjaribu Mungu. Juzi juzi nimeona kwenye mtandao limoja linajiita Yesu. Wamelirusha hivyo, linazunguka na watu, tena watu walivyo wajinga, waliona wanapiga magoti, hawa Yesu wetu. Jamani, ni jinga fulani fulani hivi. Yaani unaona ni siri hivi. Linasema mimi ndio Yesu, mimi ndio Biblia. Wewe ndio Biblia kweli? Na anapata wafuasi. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Na watu wa namna hiyo maisha yao mara nyingi yanaishia pabaya sana. Tusimlazimishe Mungu atende miujiza. Tufanye kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Sasa tukatai, maombi yanaleta miujiza mingi na mambo mengi yanaleta miujiza. Mungu anatutendea miujiza mingi, lakini kuna miujiza ambayo ni ya kulazimisha, Mungu hataki tuifanye. Yesu akawaambia Shetani, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usijitupe kutoka juu kusema atatuma malaika zake watamdaka. Maandiko yako ya sehemu mbili. Kuna yanayosema hivyo na yanayosema vingine. Na wengine wanatumia maandiko hivyo hivyo. So, imeandikwa, lakini imeandikwa pia. Ndio maana Yesu alimuonyesha, wewe unasoma hapo, umesoma kipengele kimoja, kuna kipengele cha pili. Kwa sababu mambo yote, maandiko yote yanaenda sawa sawa, yanaenda pamoja. Umtegemee Bwana Mungu wako, lakini katika lipi? Katika mambo yote sawa. Na wewe unaweza kufanya lipi katika hayo? Mungu anakuwajibisha na wewe pia unamuomba msaada wake. Katika kuwajibika humo humo, na Mungu anapitisha msaada wake. Kwa hiyo tusimfanye Mungu kwamba lazima afanye miujiza kila wakati. Mtu hasomi, anataka kushinda mitihani, hasomi, anashinda na rozari. Mimi na rozari yangu. Wewe kasome. Mimi nasali rozari. Huyo rozari utashindwa na rozari yako. Utashindwa na rozari yako. Sali rozari wakati unaenda kusoma. Soma, sali, safi. Utapata A+. Lakini unashinda kwenye rozari sasa, naenda kwenye mikesha, nitakesha huko alafu naamkia kwenye mtihani. Haya, nenda ukaambulie zio zako. Na Mungu anakushangaa, anasema wewe unakataa kusoma alafu unasema mimi nikusaidie nini? Mungu akakufanyia mtihani, aende akae darasani ajibu maswali. Mungu ndiye akujibie maswali. Kajibu maswali mwenyewe. Soma, alafu mimi nitakupa akili, nitakufungulia akili yako ikae ikamate vizuri hayo masomo, alafu utafanya vizuri, kwa sababu usimjaribu Bwana Mungu wako. Mungu ana vitu ambavyo anataka tuvifanye na yeye atusaidie wakati huo huo. Tusimwache Mungu, lakini tusimlazimishe Mungu kutenda yale ambayo ni wajibu wetu sisi. Kujilinda pia, kujiwekea ulinzi pia. Usijiachie useme Mungu yupo, mimi najua Mungu ananilinda. Hivi vitu vingine vya kumjaribu Mungu. Usimjaribu Bwana Mungu wako, kwa sababu watu hata hawa watu wataangamia na wewe mwenyewe utajiona mjinga kabisa wa mwisho. Kwa hiyo tujikinge katika mazingira ambayo tunapaswa kufanya juhudi ya kujikinga, kujilinda, kutojiingiza katika hatari. Usijiingize katika hatari ukasema Mungu yupo ananiona. Mungu anakuona ikiwa wewe mwenyewe unajijali pia, ikiwa wewe mwenyewe unajikinga pia. Jambo lingine ambalo Yesu anatuambia tunaingia katika majaribu na vishawishi ni mamlaka na madaraka. Watu tunapenda madaraka kweli.
Ambayo ni kitu kizuri kuongoza wengine. Lakini sasa mamlaka tunayatafutaje? Kwa njia ya shetani. Mpaka anamwambia nisujudie nitakupa vyote hivi. Sasa Yesu nadhani alikuwa anacheka moyo moyo. Wewe unanionyesha hizi miliki zote. Hizi miliki zote ni mali yangu. Au unasema utanipa. Unanipa kutokea wapi? Maana Yesu ndiye anatawala kila kitu. Yeye ndiye mfalme wa mbingu na dunia. Alafu shetani anamwambia hivi vyote unaona hayo majengo, unaona hizi nchi zote nitakukabidhi ukinisujudia. Yesu anacheka cheka kidogo pale. Wewe unanikabidhi kutoka wapi wewe? Mali yangu. Mamlaka na madaraka yanafanya watu waende kwa shetani. Na shetani anatumia hiyo hiyo. Anajua unapenda madaraka, unapenda kutawala, unapenda kuongoza, kwa hiyo anapitia humo humo, anakunasa katika hiyo. Ndio maana unaona watu wanaenda kwenye ushirikina. Sasa hivi tunaanza kukaribia karibia uchaguzi, utaona kitakachotokea. Watu watatoa kafara. Mtu yuko radhi kutoa kafara ya baba yake au mama yake au mtoto wake ili apate uongozi. Kazi ya shetani. Kazi ya shetani. Apate ili mradi mimi nipate uongozi tu, au wengine wacha waangamie, mimi nipate uongozi. Mama akiona baba amekuwa mkali pale nyumbani, anaongoza sana, mama anataka kuwa kiongozi na wewe na yeye pale kidogo, anasema nenda kwa watu, huyu tunamtengeneza. Anakunyanyasa, ngoja sitakupa dawa. Na kina Nyamudagura ndio wanalia hapo. Anapata chakula hapo hapo. Nitamtengeneza. Takuwa kama kondoo tu. Mama anahangaika, leta dawa, weka kwenye chakula. Akisha kula hii basi we piga teke tu. Akimaliza kula we piga sahani teke. Utaona anakaa kile. Jaribu uone atakurapua kibao. Na watu wanadanganyika kabisa, anasema huyu bwana naenda nikamtawala kabisa, na anakuaminisha kwamba huyu bwana hakuwezi, nikisha kupa dawa hii hakuwezi. Na mama anataka kutawala nyumba, sema ngoja nitamkomesha. Mwisho utampa sumu bure maskini. Kutaka utawala, watu wanajisalimisha kwa shetani kwa vitu hivi ili apate uongozi. Hata kwenye chaguzi nitawauliza viongozi wetu hawa wa halmashauri chungaji, tunapata vituko vingi sana, mpaka kwenye kanisa imeanza kuingia hii. Hapa kwenu sijasikia sana, lakini kuna sehemu tumesikia vitu vya ajabu. Watu wanapita pita na turushwa huko kupata uongozi wa kanisa. Uongozi wa kanisa una nini? Si majitoleo tu, si mahangaiko tu na kulaumiwa. Lakini mtu anapita pita, mnichague mimi. Analeta kidogo kidogo. Kuna nini mule? Mbinu za kishetani zinatumika. Na watu wanamtafuta madaraka kweli kwa njia ya njia za kishetani. Watu wanatafuta madaraka. Nakuta mtu mwingine akishakaa kwenye ofisi fulani anaogopa watamfukuza kwenye ofisi, anatafuta dawa. Mimi kuna dereva mmoja aliniambia, bwana, mimi lori yangu hapa hakuna mtu wa kuiendesha. Hili lori bwana, yani kila dereva anayeingia anaona maruweruwe. Akiingia tu akiweka gia hazieleweki. Imekuwa. Anasema nimeshaweka. Kuna mlinzi pale. Niweka beacon, iko beacon pale. Ameweka beacon. Na watu wanaweka beacon kwenye kazi zao. Na kuna kiti unaingia kwenye ofisi ya mtu fulani, kiti chako hakiguswi na mtu yeyote. Sasa hiki kiti mtu asikikalie, kumbe kuna mambo kule ndani. Mkristo Mkatoliki ameshazindika kiti asinyang'anywe ofisi. Madaraka. Madaraka yanapitia katika nguvu ya shetani. Ukinisujudia nitakupa vyote. Na shetani alivyo mjanja, anaweza akakupatia kabisa, ukaona mambo yanaenda, unafanya hivi vinakubali, unakwenda, yani anakuambia kwa mfano, Tunakaribia uchaguzi, anasema yani ukifika kwenye na mganga anakuambia kabisa ukifika kwenye mkutano, yani ukishakamata maiki tu hivi watu wanaanza kushangilia, oh, ni wewe tu baba. Na shetani anaweza kukufanyia hivyo kwa muda, lakini matokeo yako umebaki salama kiroho. Kiroho umebaki salama. Roho yako bado inaweza ikasimama. Maisha yako bado yanaweza yakatembea. Mahusiano yako na Mungu yamebaki salama. Umepata uongozi, umepata vyeo, umepata nafasi, lakini je, vinakupeleka mpaka wapi? Shetani anakwenda kukuangamiza. Kwa hiyo Yesu anatuonya katika sehemu hizi kuu tatu ambazo ni za kawaida na kila mmoja anazitaka, tujiangalie sana, shetani anapitia humo humo. Na Yesu alikutana na hayo hayo, na sisi tukutana na hayo hayo. Na hayo ni karne na karne, sio kwamba ni karne hii peke yake, ni karne na karne. Utajiri unaleta matatizo, madaraka yanaleta matatizo, kupenda miujiza kunaleta matatizo, kutaka Mungu atufanyie kila kitu kunaleta matatizo. Kwa hiyo lazima katika KWARESMA hii kupiga vita, kupambana na shetani. Na ndio maana ndugu zangu, wakati huu wa KWARESMA tunaalikwa hata kufunga kama Yesu alivyofunga. Yesu asingekuwa amefunga, shetani alikuwa anatafuta namna ya kupenya kumuingia, lakini kwa sababu alikuwa na nguvu, akiongozwa na Roho katika kufunga, alikuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Sisi tunaweza kumshinda shetani kwa kufunga kwanza. Kufunga, unapofunga unafunga nini? Chakula kwanza. Fungeni chakula. Kufunga chakula kuna aina mbili. Unaweza ukafunga chakula moja kwa moja, usile, labda ukakataa kula mlo mmoja au miwili. Wengine tunakula milo mitatu, ukasamee mlo mmoja au miwili. Lakini pia unaweza ukafunga chakula kwa maana ya kwamba unapunguza kiwango cha kula. Ulikuwa unakula kilo moja ya nyama, ukawa unakula robo kilo. Hata milo yetu, hata familia tunazidiana bwana. Kuna wengine milo yao ni kama vile unavyokwenda hotelini. Hotelini kuna menu, si ndio? Hata kwenye sherehe zetu kuna menu zinapangwa. Kuna chakula cha 7,000, kuna chakula cha 2,000, cha 1,500. Kwa hiyo wewe unakula kadiri ya mfuko wako. Kifika pale hotelini sasa utakuta jamaa amepakua pale, na mimi nataka hicho hicho, wewe hicho cha 7,000. Hicho sio chako. Unazo? Mimi na 2,000, basi kiko cha 2,000 hiki hapa. Ugali kwa maharage. Anataka na nani na matunda na kuku, nusu kuku. Wewe hivyo ni vya 7,000. Sasa wakati wa KWARESMA chukua kuponi ya 1,000. Punguza chakula. Hiyo ndio kufunga. Ujinyime kitu fulani, sema walau KWARESMA hii nimepunguza hata chakula. Nimekula chakula cha kawaida. Na hiyo inatusaidia kujua hata kumbe hata watu hali ya chini wanaishi maisha ya namna gani. Kuna watu wengine wanaishi maisha ya anasa kila siku. Inabidi kupunguza hizo anasa. Najinyima chakula. Kama ulikuwa unakunywa bia mbili, nasema basi mimi mwaka huu KWARESMA yangu nitakuwa nakunywa soda au maji tu KWARESMA nzima. Safi. Unajipa nidhamu ya mwili wako. Unajua kufunga kunatupa nidhamu ya miili yetu. Kwa sababu jinsi unavyoweza kujikatalia vitu vizuri ambavyo ni halali, inakuwa rahisi kwako kujikatalia vitu viovu. Kama unaweza kukataa vyakula, kukataa vinywaji ambavyo kimsingi ni halali kwako, una haki kwa sababu ni hela yako na ni vitu ambavyo unavitafuta mwenyewe, ni halali yako kabisa. Kama unaweza kujikatalia vitu vizuri ambavyo ni vizuri kwa mwili wako, ni vizuri kwa maisha yako, havina dhambi ndani yake, ukajikatalia ukasema basi nitajinyima kwa sababu ya kuwasaidia na maskini, nipate cha kuwasaidia maskini, nipate kitu kingine cha kumgawia jirani yangu ambaye hana uwezo, wasiojiweza. Basi kumbe kama unaweza kujikatalia vitu vya namna hiyo, inakuwa rahisi zaidi kujipa nidhamu kwa dhambi. Kama unaweza kukataa vitu halali, vitu haramu ni rahisi kuvikataa.
Yaani ujiachie katika vitu vilivyo vizuri, itakuwa rahisi sana kutojiachia kwenye dhambi. Na ndio maana tunaalikwa kufunga ili shetani akiona hata kwenye mambo halali anashindwa kutukamata, huku kwenye mambo haramu hawezi kutufuata. Vile vilema tutakuwa tumevishinda kwa sababu tunashinda hata vitu halali. Kumbe kwenye vilema kule inakuwa ni rahisi, ni kuviondoa tu mara moja vilema. Havina nguvu kwako kwa sababu una nguvu ya kujishinda mwenyewe. Kufunga maana yake kujishinda. Ndio maana ya kufunga, kujishinda. Kushinda tamaa zako za mwili, kushinda hamu yako ya vyakula na kunywa, kushinda hamu yako ya kumiliki vitu vingi. Na ndio maana tunatoa hata kwa maskini. Wakati ndio wakati wa kujishinda. Kusema ninazo suti nyingi hapa, Sasa kuweza kuna mwingine akipanga suti hapa hatupati, hatuonani. Anaanza kapanga yani kanisa zima suti, na hii ni kwako, na nyingine hizo zisahau, hii nilivaa mara ya mwisho miaka 5 iliyopita hii. Na hii yenyewe sikumbuki hata mara ya mwisho ni lini. Ana nguo mpaka zinaulizana, hivi wewe ulitangulia au mimi ndio nilitangulia? Lakini ukimwambia kusaidia maskini, kanguo kangu nakapenda. Haya, tusubiri siku ya kifo kama atakuzika na zote. Kama siku ya kifo anakurundikia masanduku yako yote ni safi zaidi. Nadhani tuwe tunafanya hivyo, unapiga mzigo wote weka kaburini. Watu watabaki hizi nguo tabaki wanavaa wengine bwana, msimpe zote, si zake. Wakati wa kujishinda kwamba tuone hata wahitaji wengine ambao wanatuzunguka katika mahitaji mbalimbali, ndio maana ya kufunga. Na kwa njia hiyo basi tunashinda hata hila za shetani za kuwa wachoyo, kuwa wabinafsi, kujijali sisi wenyewe, kujali utu, kama ujumbe wa KWARESMA unavyotuambia sasa hivi, kujali utu wa wengine na kujali utu wetu. Utu wako huwezi kujali kama huoni utu wa wenzako. Utu wa wenzako pia, kwamba nina binadamu wanaonizunguka ni watu kama mimi, lazima niwajali pia, kwa vyakula, kwa mavazi, kwa misaada mbalimbali ya kisaikolojia, kwa misaada ya ushauri. Hayo yote ni misaada katika KWARESMA. Na hiyo ni kufunga, kwa sababu unajinyima ili utoe. Ndio maana ya kufunga, kujinyima ili nitoe kwa wengine, kurahisisha utendaji wako katika mwili. Unajua roho zetu zinakuwa nzito kwa sababu miili ni mizito mno. Miili ni mizito mno. Wewe ukitaka kuwa roho yako iwe nyepesi, rahisisha mwili wako uwe mwepesi, mwili uwe rahisi kutenda mwili, kutenda mambo yaliyo mazuri. Ndio hiyo matendo ya huruma. Ukiona hivyo roho yako inakuwa nyepesi sana. Hata leo ni siku ya zaka, utaona zaka unatoa yani bila wasiwasi. Sasa hivi leo wengine ndio wanakumbuka, leo ni siku ya zaka. Leo. Ni leo, ni leo. Sina wiki ijayo ipo. Na wiki ijayo ikifika, nimesahau tena. Kwa sababu mwili ni mzito. Ni mwili ni mzito. Mwili unatuzuia sana tusifanye mambo ya kiroho. Sasa wakati wa KWARESMA ni wakati wa kufunga, kujinidhamisha, kujipa nidhamu katika maisha yako ili roho yako iwe nyepesi, iweze kuungana na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.